Chock Dee in the house. Chock Dee, karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Karibia mic.
Yeah, sina wasiwasi.
Usiogope. Story yako umenipatia off air kidogo nikashikwa na baridi.
Noma, neema tu.
Ehe. Chock Dee ni nani?
Chock Dee ni msetu myang pia hivyo, natokea mtaa ya Kayaba, maeneo ya South B. Mzaliwa wa Western kabisa, Mluya damu.
Okay.
Yeah, na nafurahia sana. Zaidi ya yote nimeokoka.
Wow.
Napenda Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amenitoa far. Na nimetoka kwa familia ya watoto wawili kwa mamangu. Though kuna wengine wa stepmother.
Okay.
Yeah, but kwa mamangu tuko tu wawili, mimi ndio first born and then kuna last born msichana.
Okay.
Hapo sasa pia ako fit, ako locked, najua nasikiza.
Una miaka mingapi Chock Dee?
Sasa natumia pia kiasi.
Umesonga songa eh?
Yeah, tumekimbia kimbia kabisa.
Ngapi?
Tuko tu matati hapo ndani.
Sikujua wanaume huogopa kusema miaka yao by the way. Nilikuwa nafikiria ni wanawake ndio stress yetu kubwa.
Hatuogopi. Azi.
Unasema you're 30 something.
Niko 30 something unaona hiyo.
Okay.
Yeah, nakaribia kwa mzai.
Chock Dee, nilikuwa nasoma story yako na nashindwa tu, oh my God, vitu ambavyo umefanya kwa kweli ni vya kushtua.
Yep. Kabisa.
Hebu niambie ilikuwaje ukajipata katika kazi hii na kwa maisha mbaya hivi?
Okay, hizi vitu
Ulianzaje kutoka utotoni?
zote zinaanzia tuseme kwa familia. Wakati familia inakosa msimamo, ndio sasa ina start. Kwa hiyo unakuta mtoto lazima upate malezi ya mzazi na mwelekeo mzuri.
Kweli?
So ikifika time ukute labda mmoja ameondoka, so kuna mwenye amebaki kwa wasiwasi.
Okay.
Kama tuseme sasa mimi nilibaki. Unajua mwingine sistangu alikuwa mdogo, akaenda na madangu. Mimi mkubwa nikabaki.
Mama akakuacha na nani?
Unaona? Aliacha na babangu.
Okay.
So mama kambo venye alikuwa sasa kwa sababu mimi ndio nafanya kila kitu na nini. After kujifungua mtoto wa kwanza, ile upendo kiasi ikapotea. Sasa kwa mimi nijishughulikie mwenyewe.
Mwenyewe.
Buda akitoka sipati Roma. Akikam chakula.
Roma ni nini? Okay.
Wanakuwa wazuri dakika mbili tatu, akiishia tena ni vile vile. So ikabaki nijiingiza kwa wiba, kwa kuiba iba iba ndio nipate chakula.
Okay. Okay.
Hata kama ni shule,
Ukiwa na umri gani sasa hiyo?
hapo nilikuwa na miaka kama 10 hivi nikianza hiyo shughuli sasa.
Okay. Okay.
Na nikiendelea kusoma pole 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 pole.
Ulikuwa unaiba nini? At 10 years old, mtoto wa miaka 10 tayari ana uoga, ulikuwa unaibia nani na nini?
Hapo naanza kuiba kwenyu, naiba kwetu kama ni mayai nauza. Kwa shosho yangu naangalia kitu naweza ibika nauza, vitu kama panga hivyo. Kitu ya muhimu tena naweza uza tu kwa haraka nipate pesa pia.
Okay.
Nilikuwa nauza sana sana kama kuku, masungura za mabeshte zangu nasanya nauza.
Okay. Ili uweze kupata chakula eh?
Nipate do kabisa.
Okay. Na ilienda kwa muda gani?
Ilienda muda mrefu mpaka venye nilifika class 7.
Okay.
Na hapo tayari nilikuwa nishajua kitu inaitwa bangi bado.
Class 7.
Ya nilianza kuivuta kwanza nikiwa 5. Sababu nilikuwa nakutana pia na vijana wenzangu naambia, kuna kuanga hivi tunaingia bushi. Tunaanza kuchoma, tunarudi chuo. So naona naendelea tu kuwa jeuri pole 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 pole. Naenda kuwa tu mjeuri pole pole. Nikapanda tu hivyo mpaka ikafika sasa kiwango nakuta pombe lazima pia nikunywe. Na pombe nayo nimeanzia ujombani sasa.
Okay.
Mwangu alinigusia kidogo. Yaani nikaona kuna vile pia inashika inaleta shangwe. Na nikaendelea. Ikapanda panda hivyo na nikaendelea kuiba mpaka na huko sasa nikakuwa mbaya kabisa.
So ulifika class, ulisoma ukamaliza form 4 nini?
Hapana, form 4 sikumaliza.
Ulifika darasa la 8.
Ilibakia tu njiani na ikawa hivyo kabisa.
Okay. Darasa la 8. Lakini ulifanya mtihani.
Sikufanya hata kwanza.
What happened?
Sababu ya noma noma zenye zilikuwa na nini, so nakutafuta pia kila time na hizo mesi zote, naingia mafichoni. Na watu wakafanya mtihani kama si huko, sikabaki baki hivyo sasa.
Okay.
Yeah.
Okay, so what happened? Baada hujafanya mtihani, umetoka nyumbani, sasa ulifukuzwa nyumbani na baba ama ilikuwaje?
Sasa baba ndiye alianza kisirani kwanza, juu beating kila time singeweza kuvumilia. Mwenye nabaki naye pia, soja pia tena mwingine mnyama tu tena. Wewe nana kubonda tu kabisa.
Okay.
Ikabaki nitembee. Unaona?
Ukatembea ukaenda wapi?
Ndio nikajipeleka ujombani sasa.
Okay.
Huko pia nikaenda nikakutana mbaya.
Ukafundishwa kunywa pombe.
Pombe kaingia, ndio hivyo straight away kachumega ndani.
Okay. Okay.
Sasa huko ni mavibeti za mama zipotee. Tonga rugby sasa hiyo.
Rugby ni nini?
Hiyo kukimbia
Oh, rugby. Okay, mguu niponye.
wanapotea kabisa.
Ulisumbua mama wa Kakamega. Anakaa vibaya unapita na handbag yake.
Nasumbua sana. Napita nayo.
Okay. Kwa muda gani sasa hivyo?
Sasa ndio hiyo ni kitu kama mwaka mmoja hivi.
Okay.
Hizo time ni wakati mamangu alikuwa bado anaishi place inajiita Haega.
Okay.
But nilimpita nikaenda mbele kabisa yani.
Okay.
Unaona?
So Kakamega ulikuwa unaishi na nani?
Sasa si huko ni mimi mwenyewe sasa.
Ulihama ulipofukuzwa na mjomba?
Nimejiamulia maisha sasa.
Okay. Ukiwa na umri gani unajiamulia maisha?
Hapo sasa imeingia 14 huko.
Okay. At 14 years unaishi peke yako na kujitafutia ni kwa kuiba.
Ndio sasa.
Unalipa rent yako.
Hakuna mambo ya rent. Si unadozi tu nje tu na story inaisha.
Okay.
Kuna hizi mavibanda zilikuwa zimejengwa za soko hizi.
Ah.
Unaenda unaingia tu kwa gunia na unatulia.
Okay.
Endelea kusurvive.
Yaani roho yako kila kitu imekuwa kigumu.
Imekuwa ngumu sana matuni vile kutaenda.
So ulikaa kwa streets kwa muda gani?
Hapo hiyo mwaka moja ilikimbia. Ndio sasa hapo naona imeingia miaka 15 hivi sasa nikielekea. Hapo ndo nikachukuliwa tena na hiyo noma sasa vibeti.
Kuchukuliwa na nani?
Karao sasa nikashikwa.
Ala.
Sasa nikatupwa ndani.
Okay.
Aoni mtu anakuja kushughulika nini na nini, mwenye adina kesi pia mwenyewe pia hapatikani. Siku zinasonga kidogo, mwizi na nini basi. Si mwenye na claim wako.
Uliketi kwa muda gani ndani?
Nikaweka miaka 2 peke yake.
Approved school ama jela jela? Maanake tayari uko mdogo.
Kwa jela tu kwenyewe tu ndio nikaingizwa.
Jela jela jela.
Yeah. Na nikakaa ndani.
That's against the law.
Hata sasa hivi ukienda hapa ndio utapata wadogo sana wenye wako tu ndani.
15 years gerezani.
Na wanakaa.
Ulipitia nini ukiwa gerezani? Maanake tunajua kwamba gerezani mambo mengi yanafanyika, tunasikia watoto pia wanalawitiwa.
Okay.
Ilikufanyikia?
Ya mimi kunifanyikia sababu nikiingia ndani kuna mzee alikuwa tulipatana vizuri sana. Sijui vile ilianza but tukapendana tu after kupiga piga story na nini, unaona. So ikakuwa tuko key. Hakuna mtu mwenye angeniuliza. Juu ndiye alikuwa kusema hiyo place. So kila time mimi na yeye, kila time mimi na yeye tu shughuli shughuli, baki wangu nilikuja tu kuachiliwa.
Ulikuwa unafanya nini na mzee na si mtu rika lako?
Tutapiga tu story, niambia story za kuiba tu ndo ananiingiza tu kabisa. Na jamii zinanifurahisha.
Ala.
Unaona, jambia sasa kwa mnaiba ni kidogo. Watu wanaibanga vitu kama hizi, kama hizi, unaona.
Okay. Okay.
So bado ananijenga tu kuwa na ile roho nikitoka nje mimi lazima. Unaona.
Okay.
So natoka ndani nikiwa na ile motisha ya kutaka kuona kitu fulani.
Je, huyo mzee alikuwa amefungiwa nini?
Yeye pia alikuwa tu mwizi.
Okay.
Alichukuliwa na robbery pia.
Okay.
Stroke 2.
Okay.
Yeah.
Stroke 2 meaning?
Sile unakuta umefanya vitu tofauti tofauti, unasikia kama umeenda robbery, alafu na violence bado.
Okay.
Unachukuliwa stroke 2 unaenda.
Ala. So baada ya miaka miwili ukafungwa, alafu ukaachiliwa.
Nikawachiliwa. Yeah, nikachiliwa.
Ulienda wapi baada ya kuachiliwa?
Hapo sasa nirudi tu nyumbani ujombani kwanza. Sikupokelewa vizuri kabisa hata hivyo sababu nilikuwa nishakuwa mbaya. Unaona? Ndio ghafla tu kidogo nikasikia sister mamangu amekaa.
Okay.
Ameniambia mama yako amesema twende. Vile tu nilikuwa tuna slippers kwa mguu na short.
Ukafurahi.
Hivyo ndo nilikujanga Nairobi.
Angalau umependwa. Ukaingia mjini Nairobi mwaka gani huo?
Nikakuja Nairobi. 201.
2001. Tutakaporudi hewani tutakuwa tunajua baada ya 2001 what happened to Chock Dee Jazel Isindu.
Nikaingia Nairobi.
What?
Ifedha.
Hey, Jazel Isindu Ifedha.
Kabisa.
Okay. Safi. Una swali kwake, feel free. Nambari yangu ikiwa ni 22494. Alibadilika, ilikuwaje alipofika Nairobi? Maisha ilimpeleka vipi? Aliwacha hii kazi ama kuliendaje? Niko naye mgeni wetu Chock Dee Jazel Isindu ambaye anasema alikuwa kwa mwizi kwa muda mrefu.
Kabisa.
2011 unasema umekuja mjini Nairobi, umeshaachiliwa, umetoka gerezani.
201.
201, samahani.
201, 201.
What happened?
So kutoka 201 nikakuja sasa nikapata na mzazi. Mama yangu kabisa, nampenda sana sana sana.
Mama sasa.
Tukakaa naye kwa muda kidogo. So sikabidi junisha kwa pia mtu mkubwa kiasi, unaona.
Ndio.
Sifai kwa nyumba yetu tena sana vile. Nikatafuta place sasa. Nilikuwa na stay na jamaa anaitwa Odinga. Odinga ni best yangu pia sana. Tukakaa kwa muda, kwa muda ndio sasa nikatafuta keja yangu mwenyewe. So kuingia kwa keja yangu sasa unajua niko free. Stori za kudate pia zikaingia. Nikaendelea tu na bangi sasa kama kawa, pombe pia ikarudi, unaona hizi ma Red Indica hizi tukaanza kuzikamata. Napoleo zilikuwa bado zinashika ma American na maseneta seneta huko hivyo.
Okay, na wewe ni wa Napoleon uko 38 years. Miaka tumepata.
Tukakuwa zinakimbia kabisa. Tukakuwa tunazitumia sasa, nikaanza kupata pia na marafiki pia wengine, unaona.
Okay, okay, Popov.
Tukaanza kuendelea kabisa hivyo, ndio tukaanza kupata kwa magrupu sasa. Magrupu.
Nikaanza kujiunga na mageng sasa. Wizi tu ikaendelea juu ilikuwa kwa damu kabisa.
Nani alikuintroduce? Nani alikuintroduce?
Ya, kuna best yangu moja hapo ako mtaa, sitamtaja jina kwa vile ya, but ni best yangu pia, kwa sababu tunazungumza zaidi na pia mwenyewe ashatulia, ashawacha stori za kuiba na ni msee mpoa sana.
Mm. Okay. Mhm. Alibadilika? Okay. Mhm. Okay.
So hivyo ndo tukaendelea tukakuwa na hiyo group na tukakuja tukamiti Karau sasa.
Mhm.
Karau naye akakuwa after kutushika kama tumeiba.
Mlikuwa umeiba nini?
Tulikuwa tumeiba pesa.
Ngapi?
Tumeibia mahindi karibu 100,000 na kitu.
Okay.
So kuchukua akasema sitawapeleka ndani na sitawaua, lakini nataka tufanye deal.
Mhm. Mhm. We.
So tukasikia deal na tunaona yenyewe mahali tuko, either ukatae usonge, tukakubali.
Mhm. Okay.
After kubali sasa tukajoin hiyo group.
Deal ilikuwa ni nini?
Tujoin group yake sasa
Karao ako na group yake ya wizi.
kabisa, na tukajoin na wako na tukajoin kabisa kabisa, na kwa tunafanya shughuli, information tunapata, tukishapata yeye anakula yeye anakula, sisi tunabaki na yenye tunabaki nayo sasa.
No way.
Kufika time ikakuwa sasa ikakuwa mingi na kifua sana.
So you report to your boss ambaye ni Karao.
Yeah, lazima uripoti kabisa.
Okay.
Sababu kama tuseme kama tunataka kwenda Jogoo Road, atatuambia kulingana na venye kumepangwa patrol itakuwaje, unaona, na masaa magani.
Mhm. Mm. Mhm.
So lazima pia tuko na mpangilio. Huwezi enda tu kuenda.
Okay.
Karao anazunguka kila saa.
Okay.
Naambia hao watakuwa hivyo, watakuwa hivyo, watakuwa hivyo. So ukipita mpite njia fulani.
Okay.
So kitu kisha happen unajua pia atakuwa pale kwa confuse.
Yeah.
Nasema umeenda hivi. Unaona? So time unakimbia ukienda huko, si tunarudi huko kwingine tukisha pole pole. Wanafika wezi wanapoteanga je town.
Mm-hmm.
Ameiba ameonekana, lakini ghafla tunasikia ati hakupatikana.
Amepotea.
Ya, wanasema kuna mtu fulani ni suspect. Unaona? Sasa inakuwa ni noma. Hivyo ndo kuna kuanga, lazima kuna ushirikiano mahali.
Kwa hivyo ofisa wa polisi pia wako kwa magenge?
Kuna wengi wao sana, wengi wao sana. Na si wote.
Okay. Hapo awali nilikuwa nimeweza kuona story yako kwamba mlikuwa na tabia ya kubaka watu. Ushawahi baka mtu? Chock Dee.
Kabisa.
Okay.
Siwezi kataa kabisa kabisa, nishabaka kabisa, ni ndio ifurahishi, but ishafanyika. Unaona? Ishafanyika.
How many times did you do it?
Sasa kole ni wengi, ni wengi tu sana.
Mfanye safari ngapi?
Si mmoja, si watatu, si wanne. Zaidi hata nikihesabu labda ni 50 na, unaona?
What?
Sababu venye unatembea usiku, mwenye una meet na Yesu unajua ni hivyo tu.
Okay.
Alafu kuna wale huwa wanatembea tu, hao wanakuanga ndio wanasemanga ni wa Jehovah Witness.
Mhm.
Ya wengine ni madem tu amekuja kutembea kukuhubiria. Unajua pia nao wanapenda kuingia kwa hao.
Ndio.
Ya ambia ingieni kwa hao. Ukishaingia si ni hivyo kuna lokiwa.
Oh dear.
Inabaki ni hivyo. Unaona? Ndio unaingia mitini, tena time nyingine utarudi. Tena mwingine hivyo hata mpaka pata ukiingia ni hivyo tu.
Ulikuwa unajikinga?
Hiyo wakati unajua sasa kitu kama unajua mtu angeweza kufikiria sana vile.
Mm-hmm.
Sababu unajua kuna mtu ulikuwa unasikia ati labda ati kuna ngwengwe inaweza kusukuma, imekuja kupanda panda juu after mambo mengi kufanyika.
Okay.
But ngwengwe haikuwa inatishia mtu wakati.
Ngwewe ni?
Ukimwi.
Okay. My God, nipeleke pole pole. So, ah, my God. What?
Inakuwa ni noma.
Ndio ufike mahali unabaka, unajua una mama na una dadako. Ni mtu aina gani anabaka mtu?
Okay, ukishajipata kwa madawa,
Ukifikiria kwamba, fikiria kuna mamangu, kuna dadangu, mwanamume mwingine akimfanyia mtu, mamangu hivi, madadangu hivi, itakuwaje? Ulikuwa na roho aina gani?
kwa hiyo wakati hauwezi fikiria kitu kama hiyo, sababu unajua uko ndani ya madawa, uko mahaire tu mbaya sana, unaona? So hakuna kitu ya kufikiria, kitu inaweza kuwa negative ama nini positive, unaona? Kitu mzuri ni ngumu. Wewe unaona tu hii iko sawa na mimi. Ile kitu unaona ni mbaya iko sawa na wewe. Unaona? Mwenye anaona hii pande nyingine negative iko sawa na yeye. Mwenye anaona positive ni sawa na yeye. Unaona? Sawa place yenye uko tu sawa. Mpaka kuiba yenyewe tuko tunaona ni mzuri until kitu happen. Ndio sasa kuja uone kumbe kitu ni mbaya.
So baada ya kumbaka mwanamke unafanya nini after that?
Hakuna hata kitu unafanya. So ambiwa toka nenda. Uende na shughuli zako.
Okay.
Na ukisikia kumekuwa na noma noma ndio unatafuta pia mitini.
Okay.
Una lost.
So mara nyingi ilikuwa inafanyika wapi? Nyumbani ama hata barabarani? Popote pale.
Saidi za kwetu ukishachukua umeenda tu nayo. Unajua kuna mtu angeweza kuingilia wakati.
Okay.
Tuseme labda nimekupata. Watu wanasema watu nini wanafurutana.
Mm.
Wanauma vita nini ati oh sijui nini wachana mimi.
Mm.
Mtu akiingilia ambaye fanya hivi, nipatie pesa yangu yenye amechukua, nikuachie mwanamke. Mnakuwa na ushirikiano na yeye. Wewe pita hapa, unaona? So jua akisikia kuna mambo na pesa nauliza, sema hao watu wanajuana.
Okay.
Wewe unaenda tu kichinjio. Roho safi tu kabisa. Baadaye unaachiliwa unaenda.
Unajuta?
Kuna time nilijuta after kuja kukaa kabisa, naanza kuona hii kitu si poa.
Mm. Mm.
Naona after kuchukuliwa tukipelekwa Karura.
Mhm. Okay.
So kwa wanaua wana skip, wanaua wana skip moja.
Mhm. Ukapelekwa Karura na nani?
Makarao tu walitushika.
Okay.
Yeah.
Mnashikwa vipi na karao na tayari mko na godfather wenyu ambaye anawakinga?
Okay, sasa mnaanza kutafuta, unajua kuna badilikanga shift pia, unaona?
Mm. Mm.
So nakuta labda ripoti imetoka mahali fulani kumekuwa na shida.
Ndio. Mhm.
Naona pokea ripoti watu fulani wagongo ni waba.
Mm.
Ya sasa kupatikana unachukuliwa.
Okay.
Unachukuliwa. Unaishia. So hiyo usiku tuko tunasanywa tu, tunasanywa tu, tunasanywa tu mpaka Karura tukiwa mtu 8.
Mhm. Mhm. Okay.
Demu mmoja machali wake wa 7.
Okay.
So wanga wanapiga mmoja wana skip, wanapiga mmoja wana skip. So kutokea hapo unafuta kuja kukaa chini kuanalyze kila kitu, unaanza kuona hey.
Mhm. Wanapiga mtu risasi.
Ya unaona tu mwenyewe akisonga mpaka unaona mimi ni next. Ile wasiwasi pia inakuingia, unaona yenyewe saa hii najiona but kesho sitakuwa.
Mm. Mm.
Umeona? Ile uoga inaingia.
So hapo ndio wakati uliona ubadilishe maisha yako.
Hapo nilifikiria sasa kubadilisha tu maisha pole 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 pole, nikarudi mtaa.
Okay.
Ndio si kuchukua hatua ya kuchukua salvation, but nilikuwa nimekaa kwanza nimetulia.
Okay. Okay.
Bwana shindwa nitakaje? Hao watu wenye tunaenda hii church yenye niko ndani, hao watu tu bado wengine tumewaibia, tumefanyia vituko.
Mhm. Yeah. Unaiba kanisani?
Si tulikuwa tunawaibia tu hao watu wenye wako church pia.
Okay.
Na walikuwa huko mtaa.
Okay.
Unakuta wao bado ndio wanaenda kushiriki na wao.
Mhm.
So kuna muda mrefu kwa tumekataa sana mambo ya salvation, but ikakuja tu ikaingia. Na kwa hiyo muda hapo katikati ndio kwa tunafikiria kitu ilikuwa mbaya. After kuna nyewe leo ungekufa, ungeenda kusemaje labda ukisimama mbele ya God.
Mlikuwa mnakata sehemu gani za mwili? Maanake kuna mahali nimesoma sehemu za mwili zilikuwa zinakatwa.
Ya tulikuwa tuna okay, kwa hiyo sasa ilikuwa hiyo ni katikati mahali hapo kuna dem pia alikam.
Mhm.
Akatu introduce kwa biashara nyingine tofauti. Pia neka kwa pesa haraka haraka.
Biashara gani jamani?
Yeye unapeleka tu body parts na nini.
Ha?
Masikio, maulimi hivi, matiti.
Zinapelekwa wapi?
Au wenyewe ndio kuna jamaa wanapeleka. Saa zingine kutengeneza, una hizi makeup pia zenye watu hutumia tu kwa sana.
Okay.
Ya kuna zingine pia lazima wenyewe watengeneze vile wanajua. Zikishachomwa na nini ikaushwe, inashagwa. Inakuwa kama unga ngano hivi. So inamixiwa kwa vitu zao zenye wanauza. Kwa mambo za kiushetani tu lazima watu wazitumie. So after kutuambia hivyo, sana ilikuwaga ni ngumu uchukue kwa mtu wako hai. Labda ka accident kamefanyika mnakimbia.
Mhm.
Saa zingine sasa kuna watu huwezi get.
Okay.
Asana baki unaingia tu mocha. Mnabonga na msee mwenye ako shift na nini, anazi collect.
Mhm.
Shazi collect mnaziwaya mnaenda nazo.
So ni sehemu gani za mwili zilikuwa zinakatwa sana sana?
Ulimi, masikio, matiti.
Okay.
Sehemu yote pia zinapotea zinaenda soko. Nasikia wanasema zingine hakuna na nini.
Okay.
Na watu hawapatikani.
So wewe ulikuwa unauza ulimi na pesa ngapi?
Ukishaeka zote pamoja ina depend na venye imeenda kuangaliwa.
Mhm.
Ikiwa 50, 80,000 inaingia, 50, 60, 20, unaona?
One part ama zote zina collectively?
Venye zimekolektiwa tu.
Okay.
Unaona ya ndio zinatengeneza amount.
So unaingia City Mortuary unasema unataka masikio. Masikio zote mbili ama moja?
Venye tu itakam. Unajua sasa venye ataingia venye atafanya ndivyo tu ndio utabeba kama umeishia.
This world is not our own.
Kama unaenda unaenda unapeleka na ndio hivyo unachukuliwa.
Huh? So unafungiwa wapi?
Na unapata do.
I mean acha kunipeleka mbio. So unafungiwa wapi? Na unaibebaje?
Kwa box tu unaona venye ukishaingia, unaona usiku.
Mm.
Venye tu unakuwa na ile movement na nini na nini na nini unaona.
Ni kazi ya usiku eh?
Ni mambo yanafanyika tu usiku.
Mm.
Gari imekuja na nini na nini imeleta mtu nini nini, sasa unajua tu mnabonga na msemo mmoja. Na kuna kitu tunarudia tu hapa ndani mjamaa. Na hakuna venye unaweza come, gari si yako. Wewe ni biashara tu umefanya.
Ndio.
Alafu umeona ngiri 20 ziko hapa.
Mm.
Unabeba tu mahali yenyewe ujue bora tu utoke tu na ndani. So utachukua pesa, unaona?
Ni mwili umeletwa baada ya ajali.
Na wewe unabeba pesa unaishia. Mali yetu na tunachukua unaenda. Tuna drop ma tuna drop. Ndio inakam. Na unaendelea tu kutulia.
Hizi sehemu za mwili zinauzwa wapi? Hapa mjini Nairobi.
Hapa sasa tulikuwa tunaleta River Road, kuna mara kwa na pick.
Okay.
Sasa ni biashara unafanya kila mtu.
Okay.
Kulikuwa na specific.
Nani anapik sasa?
Kuna madam alikuwa anakuja kuchukua na jamaa.
Okay.
Wanachukua wanaishia. And then kulingana na pia kuna guza guza kidogo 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 hivi, kuna famous on somewhere place. Tuwezi mention kabisa. Hawakuwa mbali sana nazo pia. Wahusika wakubwa.
Wa kununua body parts.
Unaona? Wanazichukua kabisa.
Eneo gani? Taja tu eneo.
Tuko tu maeneo kabisa ni huko Westland.
Westlands.
Kabisa kabisa.
Mungu wangu, nikipotea mnitafute.
Tuko Westland kwenyewe kabisa.
What? Tukimalizia mazungumzo yetu na Chock Dee, Jezel Isindu, truly he has a big story.
Kabisa.
Umeniacha kinywa wazi hakika. Chock Dee anasema alikuwa ni mwizi.
Yep.
Ameweza kufungwa miaka 2 gerezani. Aliepuka kifo wakati ambapo afisa wa polisi walikuwa wamepeleka Karura Forest kwenda kuwaua. Mlikuwa tuonane, mmoja anapigwa risasi, mmoja anarukwa, anakwenda kwa watatu.
Chukua 8, mmoja narukwa, mwingine hivyo, yeah.
So wewe ulibahatika ukarukwa.
Ikarukwa.
Waliwaambia nini baada ya kuwaruka, baada ya kurukwa?
Sasa tufikishe information kwa wale wengine na kitu tumeshuhudia.
Okay.
So ile kabisa, ile uoga imetuingia, tuingize wao.
Ufikishe information. Muambiwe nini?
Tuambie ni kubaya, unaona, lazima mtii.
Lazima mutii. Okay. Mubadilike ama ndio mwingie vizuri kwa genge lao?
Sasa unajua hapo kuna vitu mbili.
Ndio.
Unaweza toka hapo useme labda wewe sasa ndo kusema kama hiyo umeiruka utaendelea.
Okay. Okay. Okay.
But kulingana vile akili yako pia imekimbia ukaona imekuwa mwisho na kuna kitu nimefanya, mimi naweza kufa pia.
Hata mimi naweza kufa.
Wacha ni change life.
Huyu afisa wa polisi ambaye alikuwa ndio godfather wenyu alienda wapi?
Huyu aliaga.
What happened? Mulimuua?
Hata kumuua katika shughuli ya wizi na nini na nini, zile mashuta na nini.
Okay.
Yeah, so alipatikana pia.
Okay.
Ile wasichana walisema nini, walisema kitu kama stray bullet na nini, vitu kama hizo. Unaona?
Deal gone sawa.
So nasema katika hizo magroup mbili hizo, unajua tulikuwa tunapigania kitu moja wote.
Okay. Okay. Ndio, ndio.
Sasa kuna mtu mwenye angependa mwingine aende nayo.
Okay.
Hiyo exchange na nini pia akapatikania hapo hivyo.
Okay.
Sasa inakuwa tu waizi walio askari.
Okay.
Unaona, yeah.
Lakini mnajua story yenyewe ni gani?
Kabisa.
Okay. Chock Dee, ni nini kilikufanya ukabadilika?
Yep. Okay, kitu ilifanya ni change after kuingia Karura Forest. Na tukawachwa after kuskip mmoja na mmoja, mwingine akiuawa. So kutoka hapo ndo change yangu ilianza kuchukulika pole pole. Nikarudi mtaa, nikakuwa na maswali mingi sana kwa kichwa. Na kulingana na life yote venye imekuwa pale nyuma. Unaona? So nikaona ni time nzuri nitulie, niache na kuiba sababu sijasaidika na kitu yote. Pesa inaisha tu kwa raha, kwa raha, kwa raha, unaona? Haikujengi. Ndio sasa kukakuwa na hao walikuwa wanafanya evangelism, Miss Bishop Mnai, anaitwa Margaret Mnai. After kutuhubiria hiyo wakati ndio tukachukua hatua sasa ya kuokoka. Na akatuita church lunch, tukashiriki pamoja, tukahimizwa na nini na nini. Hapo ndo tukaanza kuchukua hatua ya kuingia kanisani kila wakati.
Uliokoka mwaka gani?
2016.
2016. Kwa hivyo ni miaka 3 sasa hivi, eh?
Yep. Miaka mitatu sahi sasa.
Wow.
Hapo ndo
Unafanya nini na maisha yako?
sahi kuna staff zenye mimi run, okay, natengeneza sandals za Masai hizi.
Okay.
Na huwa na teach wale maboy huwa tunaongea nao, tunawamenta. Tunawafundisha kila siku pia kutengeneza na bangle za mkono.
Okay. Okay.
Yeah, zikiwa hakimu pia wao sababu ya jua bado niko huko mimi, bado niko huko.
Uliingia kufanya kazi. Ulihama ule mtaa ulikuwa unaishi? How? Na umebaka wasichana wa watu wengi zaidi katika eneo hilo.
Wengi hata tumekuwa tukitoa wengi hata tukileta huko unakuta si wa hiyo place tu peke yake.
Okay.
Yaani wengi pia tumekuwa tuwa mahali tunaleta huko, unaona.
Na watu wamekukubali, majirani zako.
Tuko sawa kabisa sana sababu hata kama mtu angetoka tuseme labda imekuchukua kesho uende useme, unaambiwa uache mchezo. Sababu hakuna mtu yote mkubwa mwenye onyesha tabia mbaya. Unaona? Heshima ilikuwa ni wachache sana.
Okay.
Watu nakutana nao labda kama tumeririma tu kabisa, tunachukua. Unaona? Lakini wengine tuko tu sawa na wao. Mpaka wote sasa hivi tuna
Umekubalika mtaani, eh?
ni fiti sana kabisa kabisa.
Okay. Okay.
Hata bizi tunafanyia mtaa na wao tu bado ndio wanatununulia.
Okay. Mama alikuwa anajua kazi ulikuwa unafanya na pesa ulikuwa unampatia.
Angeweza asijempatia pesa ya wizi, angeweza kuamini kitu kama hiyo.
Kwa hivyo mamako hakuwahi jua.
Hakuwahi jua sababu hata kama ningempelekea pesa ndiye angejua, oh, kumbe unasemanga ukweli. Kuna askari alikuwa anaitwa Ndombolo na alikuwa anatembeanga mtaa kila siku mpaka namwambia huyu kijana wako atampiga risasi.
Mamangu ananiambia ukijaribu tu kwa mtoto wangu utashangaa. Mtoto wangu si mwizi. Mtoto alikuwa na meet na mimi kabisa. Namtoka.
Okay.
Sababu kuna place tuliendanga pia kwa Kisii.
Ndio.
Kwenda tuka ile kutafuta dawa ya nini ya kujikinga, unaona.
Mhm. Kwa mganga.
Ya kwa mganga. So place tulipelekwa
Ehe.
tukaingia kwa mama, naingia na mgongo.
Mm. Mhm.
And then unatoa shati, unaona, unabaki na trouser.
Ndio. Okay.
Kuna vile unachanjwa chanjwa na nini, unapatiwa blood, unakunywa juu kama ni ya mtu ama ni ya mbuzi ama ni ya mnyama gani. Unazikwa siku 3 chini.
Ah?
Kichwa ikiwa nje. After 3 days unatolewa kwa mchanga tu, wanachimba tu mchanga hivyo unafunikiwa.
Unazikwa wapi? Okay.
But kichwa iko nje na kuna wale watu wake wanakuwa wamekaa na wewe hapo hivyo. After siku 3,
Asubuhi jioni, asubuhi jioni.
yeah, so unatolewa. Ukishatolewa unaambiwa sasa uko sawa ndio ufanye kazi.
Unakuwa unakula chakula huo wakati?
Kuna maji unapatiwa tu.
Wakati umezikwa? Ni maji tu.
Kuna maji unapatiwa.
Okay.
Hauwezi kula masaa.
Na iliwakinga kweli?
Kwa muda after saa ile zile vitu alikuwa anataka zaidi hazikuwa zinapatikana pia.
Alikuwa anataka nini mganga?
Juu ilikuwa lazima upeleke mtoto mwenye ametolewa siku moja ama siku mbili kama haijapita. Mwenye amefanywa abortion kitu kama hiyo, ama mwenye ameaga tu mdogo kabisa.
Ametolewa vipi? Okay. Okay. Okay.
Au mwenye anazaliwa. So unajua lazima ucollect labda kwa usi wenye umetoka. Kuna ule mtu amebonto mtu anaona hizi enda naye mahali.
Kweli.
Unabaki umechukua. Unapeleka. Sasa ikafuatana hiyo biashara ikakuwa ngumu sana.
Okay.
Ndio tukaamua kuondokea, ikabaki
Wewe ulipeleka nini kwa mganga kujikinga?
ni hao watoto niliambiwa tu nipeleke.
Na ulipeleka mtoto yote?
Karibu watatu, ikabaki
Watoto ambao wamekuwa aborted.
ule mwenye unalipa tu hata demu. Kuna wawili nishawalipanga tu wakatoa.
Okay.
Unapata ule labda ako shule na hataki kuendelea na ball. Anatoa. Akishatoa si ni hivyo tu unawai. And then unajipa shughuli na yeye.
Na hao watoto huyu mganga alikuwa anafanya nini hao watoto?
Unapeleka. Hawezi jua yeye alikuwa anafanya nini sababu saa kutokea hapo sasa ni biashara yake tu. Wewe tayari ashakushughulikia venye unataka. Unaona? Sasa unamuondokea. Unamuondokea.
So watoto walikuwa wanapelekwa wakiwa hai.
Hapana.
Ehe. Kama wameaga.
Mwenye ameaga hawezi fanya abortion alafu kama hajafika kwa kwa
No, umesema kwamba kuna wakati mwingine unaweza kwenda mahali ukalipa mtu azae alafu peane mtoto.
atoe mimba.
Atoe mimba. Oh, sorry, sorry, I didn't get you right.
Ya, atoe mimba mwenye labda anasoma na hataki kuendelea na ball akutolee.
Okay.
Na una provide do. Akishatoa unachukua.
How much were you paying?
Wapatia kitu kama 5000 6 na story inaisha.
What?
Na unaenda naye.
Ni miaka 3 sasa hivi baada ya kubadilika. Unaamini umebadilika kabisa na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kupatia majaribu pengine kurudi?
Yeah.
Manake it was easy money, right? Ulishika pesa ngapi ukijumlisha tu?
Kwa mimi mwenyewe ni kitu kama 1 na kitu, 1 point kitu na kitu.
1 million. Kwa miaka mingapi?
Pale nyuma nyuma.
Ehe.
Wacha after kuokoka. Pale nyuma nyuma before.
Okay. Okay.
But zote mnazikuwa zinaingia tu hivi.
Inaingia ikitoka ikipotea.
Stare, stare, ikienda, ikienda.
Okay. Ndizi ya maji huenda na maji.
Kabisa.
Unaamini Chock Dee kwa kweli umebadilika na hakuna kitu ambacho kinaweza kukufanya ukarudi kwa ile kazi ulikuwa unafanya?
100%.
Really?
100%. Siwezi dhubutu hata kidogo cause nishaka hiyo life.
Mm.
Nime experience vitu mob. And then yuko the other side. Unaona? So ni better kuliko kwingine.
What's the difference now?
Unaona? Wewe kwingine unatafutwa anytime unaweza dead.
Okay.
Unaona? So una expect kifo anytime when unatembea.
Sasa hivi? Mm.
The other side una peace. Unaona?
Mm. Mm.
Unatarajia blessing anytime.
Yeah.
Unaona? Sasa ni tofauti.
Mm. Okay.
Unatarajia kifo anytime. The other side unatarajia blessing anytime.
Kuna mwizi sasa hivi anakusikiliza.
Unaona? Yeah.
Unaweza kumwambia kitu gani?
Okay, kitu ningependa ku
Mwizi, mbakaji, watu tu yani ambao wanavunja sheria kulia kushoto. Unaweza kumwambia kitu gani?
Yes. Hawa watu wote najua wanasikiza sasa hivi, kuna maboy pia wako locked wanasikiza kabisa.
Ndio.
Action naweza waambia ni watu wa kuchange na wanyenyekee, warudi chini, watafute mahali kuna church, wazungumze na pastor yote mwenye ako pale. Kama una weapon unaona kurudisha ni noma, ongea na pastor. Kama kuongea na pastor ni noma, pia sisi wenyewe unaweza tu contact, tunazungumza ndio tunajua vile unaweza handle hiyo contact, hiyo gun na venye inaweza patiwana, and then maisha yako ibadilike. Naweza nitafuta kwa namba ya 0718 429 028, 0718 429 028. Ukipiga hiyo tunawasiliana, tunaongea, tuna share a lot, na pia salvation unaipokea Kabisa kabisa, tuna pray pamoja.
Thank you.
Yeah. Na pia kwa church yetu niko worship team, evangelism, prison ministry, and then bado kwa evangelism na hold the follow up. Hapo ndio na hudumu kabisa na nafurahia sana. So niko na mengi ya kuzungumza nanyi na kushare. Kuna vitu zenye si udu, same pia unaweza fanya. Nisikie huwa tunafundisha pia wase. Ukikuja tunakufundisha, unakuwa na kitu unaweza kupatia kitu yenye haujaibia mtu. Na itakuwa ya baraka sana. Anytime unaweza dedi. Anytime kitu inaweza fanyika. Najua unataka kuwa mtu wa maana pia kwa society, chukua hatua ya kuchange. Hizi vitu zote hazisaidia. Hata mimi nimekuwa huko nimezitumia, madawa nimetumia, haikunisaidia. Mpaka saa hii nakuta inakuwa ni noma sana. But ukichukua hatua ya kuchange, maisha yanakuwa fiti. Tuna peace sasa, hakuna mtu anasumbuana na yeye. The same peace tuna have, tungependa pia wao waipokee.
Okay. Okay.
Amani tunapata pia wapate.
Thank you. We Chock Dee. Nimewaogopa hii tauni. Lakini asante sana kwa kubadilika, asante sana kwa kuja katika studio zetu na kuweza kupeana story yako. Naamini kwamba kuna mtu umeweza kugusa maisha yake na ukabadilisha maisha yake.
Kabisa.
So thank you very much kwa kuja katika studio katika Ilikuaje.
Kabisa.
Na mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. We do this tomorrow. I love you.